1:30, saa 2:30 ya usiku ndo anarudi. Namwambia hayo sio maisha, na unachokifanya faida mimi sioni hela zake, kwa sababu hela ya kula ninatoa, kila kitu ninatoa. Hicho unachosema kitasaidia kiko wapi? Unakaa ukilalamika kwamba oh, hawakulipi, lakini kila siku unaenda kuchukua mzigo.
Mjini.
Siku moja ndio akanivunjia rekodi, funga kazi, amekwenda akarudi saa 3. Kirudi mimi chakula nimepika namwekea hapo.
Wewe ndo unapika
Kama nimerudi mimi nakipika na keka hapo. Nyumbani watoto wangu nikisha wamekula. Akarudi huko, kurudi akakuta nimekaa hapo ila baadaye tusalimiana, akaingia ndani pap, akafunga mlango. Kaongea ongea na watoto wangu hapo nje, nikagonga mlango, fungua ufunguke. Nigonga, hamna mtu anaongea. Ita ita, kasema nini? Nikazunguka nyuma. Nikamkuta kwenye kitanda amelala hapo miguuni hapo, amejipakaa kama betri ile nyeusi nyeusi au ni mkasi. Nikamwita, anikamwita, atoki. Nikasema ngoja nizunguke nivunje mlango. Nikazunguka, nataka kuvunja, akili ikaja, hapa ni kwangu, lakini huyu alichokifanya mimi sikielewi vizuri. Nisije nikaambiwa nimemmalizia huku ndani kwa sababu maugomvi yetu. Sawa. Mjumbe yuko jirani, mzee Mbegu. Nikaenda kwa mjumbe. Nikamwambia bwana, njoo na mama njoo, mka mjumbe.
Kuna hichi.
Huyu amerudi hapa hajaongea chochote, ameingia ndani amejifungia huko ndani. Hebu zunguka nyuma kule uangalie, namuona amelala kule hivi. Mama akazunguka wakaangalia. Wakachukua maji wakamwagia, wakamwagia, wakamwagia. Wakamwagia kwa dirishani. Kaambia mzee, usipate tabu, ngoja nivunje mlango. Sikuwa kwangu. Wewe si upo hapa tayari, wewe si serikali. Nikarudi nyuma nikaingia na dabu kilashi ya mateke pap pap pap. Mlango ukafunguka. Tukaingia, yuko hapo. Kama vile mtu anazidi.
Anazidi.
Nikamwambia mvuteni mwekeni hapo. Wewe mama fulani, wewe mama fulani. Wewe mama fulani, wewe mama fulani. Ah, sumu. Nimekunywa sumu.
Sema alikunywa sumu.
Anavyosema yeye, lakini sio sumu. Ila amejipaka tu matakataka kama vile anitishe mimi kwamba labda nitaogopa. Wakasema wewe kamletea maziwa, akamwambia mzee Mbegu, wewe hela yangu sitoi kalete maziwa hapa mimi. Kama nakufa wewe acheni afe, kuhifadhi mimi tumeshamalizana moja kwa moja. Ah, hapana nini? Wakapigia ndugu zangu simu, wakapanda kina Baba Musa wale kina Sudi hao. Wakaenda kanunua maziwa wakamletea, akanywa pale, wakamkorogea uji wakampa. Kaambia nyinyi mnajidanganya tu. Basi walivyoondoka anaanza kuniambia naomba usije kumwambia baba yangu, kwa sababu mzazi alikuwa anampenda ni baba yake. Na baba naye alikuwa anampenda sana mtoto kuliko watoto wengine. Sio kumwambia kwamba nilikunywa sumu sijui nini, nitakuwa mbaya. Nikamwambia huo ni ujinga wako, mimi sihangaiki. Utajua wewe. Basi nikamwambia kwani mimba mbili si umetolea hapo nyuma hapo hivi? Wewe nisamehe tu yaishi na nini? Nikamwambia wewe utasamehewa mangapi? Bado mwenye tabia yake haachi, wewe huwezi kuacha. Tukakaa. Kukakucha, hakwenda Kariakoo kufuata biashara yake ya nguo za ndani. Siku iliyofuata hakwenda, siku iliyofuata hakwenda. Nikamwambia vipi, mbona sielewi? Au unakusanya madeni yako? Ah, biashara yenyewe si nini. Nikamwambia haya mambo nyie mnaona kama sisi labda hatuna akili au namna gani, lakini unadanganyana tu, wanaume wanakudanganya kwa sababu ameshakukuta huko kwako. Kwa hiyo atakwambia wewe zua safari, kumbe mtu safari utakwenda huko, mtadhulumiana au mtafanyana ushenzi inavyokuwa huko. Ukirudi nyumbani unajifanya unamzuilia mwenzio kwamba labda namna gani, kwamba anakusimanga, kumbe ni ujinga wako wa huko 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 huko. Ila kwa sababu mwalimu wetu tunaambiwa ni kipofu, basi ndio hivyo, japo hakuna mtu aliyemuona huyu mwalimu wanawake anaambiwa ni kipofu, ni kipofu. Hiyo ni tu kama historia. Mimi tumeambiwa tukae na nyinyi kwa akili basi. Nimwambia hayo. Kakaa.
Tuseme baada ya hilo tukio mlikaa kwa muda gani mpaka na ikawaje?
Ni miezi michache michache tu, kwa sababu sikuishi naye miaka mingi huyu mwanamke. Nimeishi naye nafikiri miaka 3 kama ikizidi ni 4 mwanzoni.
Sasa hapo ndio nikawa na plani, mjomba umeshindwa kuja. Sawa eh? Na wewe umeshangaika ameshindwa. Sasa mimi sasa hapa nimeshatimiza mawazo yangu mwenyewe bila kushirikishwa na mtu yoyote wala kusaidiwa na mtu yoyote. Sasa ninamwacha huyu mwanamke na ninamwacha pale pale Mtongani, sitamwacha kwingine.
Ukamchukua.
Nilichomwambia yule mwanamke, siku moja nimerudi mchana, nenda kwenye barua kuzunguka tena mpaka Malamba Mawili kule, nikakosa, nikarudi kama kwenye saa 7 au saa 8, nikakuta wanangu wanalia. Nini? Njaa. Chai nimekunywa hatujapewa. Hela ndio acha mkunywa chai hatujapewa. Na mama anakanga miogo hapo hatujapewa. Ana kazi ya kupeleka huku, anapika kaugali, anapeleka huku, anapeleka kwa mafundi sasa. Sababu mapenzi yanaendelea kistaili. Kwa sababu yule fundi kipindi alikuwa anauza simenti, nikamwambia niletee. Nilimpa mwanamke hela, alikuwa anaweka zingine ndani. Nikamwambia hata siku akija sipo, akija mfuko wa simenti, chukua hela mahali fulani mpe. Lakini kumbe naye nikamkaribisha Nyumbani.
nyumbani.
Sawa. Lakini sikujali kwa sababu ni kila mtu. Sawa bwana. Pale nikamwambia hivi, wewe
siku umetoka sasa ndo nampeleka hapo.
Bado. Nikarudi. Sasa kama sio saa 7 saa 8 watoto wanalia. Nikafikiria hivi asubuhi naamka nachota maji, napata mia mia zangu hapa, naziacha hapa. Mimi sinywi chai hata hii. Na kwenda kuhangaika huko. Narudi nakuta watoto hawajala. Kaambia nipeni kiberiti. Nikawasha moto. Nunua samaki zangu, kapika. Akarudi, alienda huko huko kwa mafundi. Akaja, kaambia watoto wanalia chakula huwapi, kwa nini chai hujawapa tangu asubuhi? Mimi nafanya biashara zangu, biashara sasa chai wanakunywa saa ngapi? Ni saa hii saa 8. Wakati ni wadogo hao. Tukaingiza pale pale, chakula kikaiva. Kaambia kaeni tule. Na wewe njoo tule. Tukala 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 tukala, nikamwambia wale watoto ni wadogo. Aisha na mwenzie sasa hivi. Wadogo. Kaambia nyie, mimi nahitaji kumwacha huyu mama yenu kwa maamuzi yangu mimi mwenyewe. Mtabaki na nani? Mtabaki na mimi hapa au mtaondoka na mama yenu? Ni wadogo. Mdogo wake Aisha akasema, mimi nabaki na baba. Mama anatesa sana. Unakula nyama mwenyewe. Akakumbusha aliyopita. Wewe unachua hela utupiki, tabaki na baba. Ni wadogo.
Tuseme wote wakasema wanabaki.
Aisha akaata sasa. Anamwangalia mama yake. Tabaki na mama, tabaki na baba. Kama mara 4 au 5. Kwa mwisho kaangukia kwa baba. Pale pale nilinyosha mikono yangu nikamwambia Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi na kwa vitu vyote kavitanguliza duniani. Binadamu uleta wa mwisho ili tuvitawale. Mwenyezi Mungu, watoto sasa wanabaki na mimi. Nashukuru. Akasema alhamdulillah. Yule mwanamke akaanza kulia. Hey, ni watoto mna akili. Sijui nini. Nikamwambia usiwakoromee watoto. Mimi kazi nimemaliza. Basi. Usiku akaanza kusema, mimi bwana mambo ya tabia zote mbaya nimeachana nazo. Nikamwambia wala, kwani mimi nimekwambia tabia nazo? Watulia. Nikakaa siku iliyofuata, siku nyingine. Nikaenda kwa rafiki. Marafiki kweli, lakini wanajua siri nyingi hawakuambii. Nikazunguka nyuma ya nyumba ya rafiki yangu. Nikaandika karatasi zangu. Nikazichimbia wapi?
Mfukoni.
Mfukoni.
Ni karatasi za talaka hizo.
Nikatulia. Usiku ukafika. Nikamwambia mke wangu, unajua nakupenda sana. Nakupenda sana mke wangu. Kilichopo ili tudhihirishie umma, twende zetu kule Mtongani. Sawa? Tukawaambie sisi maisha yetu ni ya kwetu. Sisi tunapenda Haya maneno mengine ni ya watu tu tofauti tofauti, wala hamna chochote.
Mpenda.
Da, mume wangu kweli umenisamehe mengi. Asante sana. Asante sana. Tukamaliza hivyo. Nikatoka nje. Nikampigia Nasibu simu.
Baba Musa yule. Nikamwambia bwana, kesho nakuhitaji. Tunakwenda Mtongani. Sawa? Ila na tunatoka hapa na kwenda kumwachia mwanamke wapi?
Kule.
Mtongani. Ila akikuuliza chochote usimwambie kwamba ninakwenda kumwoa.
Kumwacha.
Tunakwenda kuongea mambo yetu kwamba yamekwisha, ni maneno ya watu. Basi. Nikaingia ndani. Nikalala. Nakumbuka kama sio saa 9 ni saa 10, ni saa 9. Akamka lakini akaniambia, lakini mwenzangu, sio kama unaenda kuniacha. Nikamwambia, hivi mnaweza kukuacha mwanamke kama wewe? Inaingia akilini. Mwanamke umeumbika, mwanamke una shape, mwanamke namba 8, namba 8 kweli. Mungu anipe nini? Tunakwenda kuwaeleza kwamba mambo yetu sisi yameisha, yaani maneno ya watu. Ili ndugu zetu watujue. Na wale watatufikisha vizuri, kwa sababu ndio pale tunajulikana tulikoleana, na ndio walikoleta, walituunganisha sisi wawili. Hamna haja hawa watu wapate majirani wa nini wala nini. Kilichopo nitegemea utaniambia kwamba sasa watoto tutawachaje hapa leo? Kweli mume wangu, kweli mume wangu ndio. Basi watoto tunafanyaje sasa? Au tunaenda nao? Kabla hawa asubuhi nitie mama fulani.
Akae nao.
Wewe nitie tu mama fulani. Ataweka makande jikoni, sawa? Ya taifa na tapa atakuwa mchana. Asubuhi kweli akanitia. Nikampa hela kitafunio. Nikamwambia hii weka makande jikoni. Lako shilingi ngapi? Akaniambia 2000. Nikamwambia haya 3000 hii. Sawa, ilikuwa ni hela nyingi nyingi tu bado. Tukakaa, dogo akaja, tukaondoka tusegerea. Tulikuwa tunasafiri huko. Tukapanda daladala zetu, tukaenda Mtongani. Tukafika kwa mjomba pale, akasema, haya subiri kwa hapo kwa Hasani. Tukaenda kwa Hasani sasa. Tukaenda kwa Hasani pale. Tukafika kwa Hasani, Hasani akatoka nje. Salama salama salama. Viti vikawekwa. Tukakaa kwenye viti. Vipi bwana? Salama. Ngoja nianze na dada. Hasani ananijua. Kwenye ukoo wetu anajua kwamba sisi kama ni ukorofi ni ukorofi kweli. Sio siri. Dada vipi bwana? Sisi tumekuja kaka, mambo yetu yale yote sisi yameisha, ni maneno ya watu tu wanatupakazia. Wanatupakazia mambo gani? Kama hivi kwamba sijui mmezaa huku mara huu na hiki Na hiki sijui nini yamekwisha.
Yaani akaleta zile story zote.
Nikatabasamu. Na yeye anatabasamu. Kaka Hasani akasema, mjomba, si unaona hao watu wanapendana. Na sio rahisi kuachana na mke wake bana. Wanapendana vizuri sana hawa. Hawa.
Zamu yako ikafika.
Mimi nazuiwa nisiongee.
Usiongee.
Anajua kwamba naweza nikabadilia hapo hapo. Sawa. Wakaanza story story. Nikitaka kuongea Yule kaka anasema, usiongee, tushamaliza.
Nakatisha.
Tunakwenda, nikitaka kuongea, naomba na mimi niongee. Tunapendana mjomba na nini. Saa 6, saa 7 ugali ukaletwa. Tukala ugali. Mdogo wangu ananiangalia.
Mbona usemi?
Nikamkonyeza tu nikamwambia basi. Tukala ugali tukamaliza, nikafikiria. Sasa kaka anasema kwamba mjomba hawa safi, na hapa tupige dua, tusome dua vizuri kabisa wakati leo watoto hawa. Na sio mmefanya la maana sana mambo yenu, kama hamna ugomvi wowote bana. Nikitaka hamna ugomvi wowote, usiongee tu. Nikasema sasa hapa mimi leo na soro kichwani kwangu. Unajua ninarudi na gunia langu la misumari nimebeba na nitoboa, sasa bado narudi nalo tena, nimeshaleta bado narudi nalo tena wapi? Bonyokwa.
Nikateseka.
Nimebeba tu, tunaenda kuteseka. Hata hawa nijui hawa.
Ulifanyaje baada ya hapo?
Nilichokifanya nikawa simama, nikamwambia mimi nasimama, naomba niongee. Kaka, nikamwambia nasimama niongee na mimi hapa. Tangu tumefika sijaongea chochote. Sawa?
Hapa mjomba wangu akashtuka. Akasema mwache aongee. Hamna kuja kuongea. Nikamwambia sikilizeni nyie. Nyie sikilizeni. Hapa kuna watu hawa
Watatu.
Wanne ni huyu mwanamke. Sawa? Patakufa mmoja wapo. Pale ndio akashtuka. Nikamwambia kama hamtaki kuniruhusu kuongea, aidha ni wewe kaka Hasani, ni wewe anko, ni wewe mwanamke, wanne nakuja kufa mimi. Kama nikiondoka hapa sijaongea chochote, basi hivyo tunauana hapa. Maana sasa mama nidhibiti mimi nizidi kubeba kulemewa tu mzigo wangu. Sawa? Mimi kuja kutoa mzigo.
Nyie bado mnanitazama.
Unataka kutoa kivipi? Nikamwambia tulia sasa hapa. Sikuongea kwa kweli. Mimi nikazama hapa ndani ya bukta, nika ndani ya bukta. Nikatoa nikakabidhi. Pap. Nimwambia kaka. Kaka hebu angalia. Talaka. Nasoro mbona umeharibu? Sijui kaka. Mimi nimemali. Sitaki maneno mengi. Nimemali, nilimwolea hapa, nimemrudisha hapa. Kuliko ningemtupa huko. Na sababu ilisababisha simtupe ni kwamba tu ningekuwa nimenyeshwa vidole kijijini kwamba huyu alimtupa dada yake hivi, alimtupa dada yake. Mimi kama dada. Sawa.
Ulikuwa una undugu.
Pale sasa mjomba akapewa angalie. Mjomba akamwambia Hasani, ukiona huyu bwana ameongea mpaka amefikia hatua ya mwisho amekwambia patakufa watu.
Kubaliana naye.
Huu uko unaujua huujui sana. Naujua. Yameisha. Pale mwanamke sasa akaanza kuja, kwanza amelia kidogo, alafu akatulia, akasema mimi nataka niondoke na mtoto mmoja yule mdogo. Pale mimi ustadhi nilifikiria hatua mwisho nilikuta chozi zinaanza kudondoka moja baada ya jingine. Maana nilifikiria sasa huyu ataondoka na mtoto mdogo.
Itakuwaje?
Yaani mdogo wake Aisha huyo. Hivi huyu si ameshajua kwamba wewe achana naye mimi nitakuoa.
Itakuwaje?
Sasa tena mtoto wangu amelala kitandani, mtoto kuja tupo hapo chini.
Tuseme baada ya hapo ulivyomwacha alifanikisha kuja kuchukua mtoto au mligawana?
Ndio hapo sasa nataka nimalizie hapo hapo. Nimaliza mchezo hapo hapo. Kwa hiyo unataka uondoke na mtoto? Hapana, mtoto wangu nimeona atakwenda kuteseka kichwani. Nikamwambia naomba niongee. Yaani ilikuja tu kitu from nowhere, sijui nisemeje. Baada ya kufikiri kwamba nimkamatie pointi gani. Nikasema hivi, mimi sikunyimi mtoto. Sikunyimi mtoto. Mtoto unaondoka naye. Si unataka uondoke na mtoto mdogo? Eh. Ndio mimi nikae naye bwana. Nikamwambia sasa mimi ninachohitaji hapa hapa mbele ya kaka, mbele yangu na wifi mke wa kaka. Sawa? Na mdogo wangu yuko hapa. Nikiwepo mimi mwenyewe mlengo. Ninachokihitaji, unarudi pale Bonyokwa kuchukua vitu vyako chini ya ulinzi mwingine, sio mimi. Sawa? Maana lazima kuna mtu mwingine tofauti ambaye utakwenda ndio utarudi naye hapa. Utaondoka na yule mtoto. Sawa? Utakuja naye hapa. Kwa hiyo nitajua kwamba unarudi naye hapa. Sawa? Sasa kesho mimi nahitaji kwenda kumsalimia mwanangu wakati umeshaondoka hapa. Nitakwenda kumsalimia wapi? Naombeni aniambie tu. Alafu nimkabidhi mtoto. Pale mwanamke akakaa kama vile sio tu na bumbuazi, sielewi. Ile kutokana na mtego kudanganyana mbele ya safari. Akakaa akaanza kulia sasa. Hata mbuzi na zamani kwa kama mbuzi. Ni kweli sijui nitampeleka wapi, ni wapi nitakwenda nikakae naye. Nikamwambia sasa maana yangu ya kuongea haya, najua na ninajiamini kwamba wewe umedanganywa, ukiachika leo kesho unaenda kuolewa. Sasa utakwenda kukaa na mtoto wangu kwa mume?
Mwisho ikawaje?
Akashindwa kutoka mtoto. Ikabidi tumemaliza pale. Narudi Bonyo. Wakaniambia sasa pale, kidogo mjomba kidogo ameenda amechimbua kidogo sana. Sasa inabidi akae eda ili awe hana chochote ijulikana. Pale mimi nikamwambia mimi naamini hana mimba, sikutaka akae kwangu. Hiyo Mungu anisamee, nimesema Mungu anisamee.
Hiyo eda labda akalie hapa, si wazazi nyie mmemchukulia hapa, mumlinde nyie asirukiwe na mtu, lakini sio pale kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Leo twendeni, mtu teueni mtu wenu achukue vitu vyake arudi wapi? Mjomba akamkabidhi Baba Musa.
Mm.
Baba Musa utakwenda naye kila kitu nini, utamrudisha hapa. Tukaondoka.
Mm.
Bonyokwa kaingia kapaki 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 kapaki,
Kila kitu.
wakaondoka.
Mm.
Kamshikisha Baba Musa akarudi kama saa 5 nafikiri. Bana tayari shwari shwari, basi ndio ilikuwa nusura yangu hapo ya kuachana naye.
Mm. Tuseme sasa, unaweza kumwambia nini yule mtu ambaye ana changamoto kama hizi? Kuna watu wengine mtu anachukua maamuzi ya kuua ya nini. Tuseme kama unaweza ukamshauri nini?
Hili swala maana tuite ni swala la mapenzi, si ndio?
Mm. Mm.
Si ndio mahali pake hili swala bwana.
Mm.
Kwa mimi mkiniuliza kitu kama hicho kwamba maamuzi
Mm.
iko hivi, yaani yule mtendewa, maana mtendewa huyo chochote atakachokichukua kwa muda ule ndio maamuzi yake, wala msimlaumu mtu.
Mm. Mm.
Hata yule anayeambiwa kwamba amemkuta kabisa mtu pale pap, au amejua fulani anifanyia hivi, akaamua akachukua panga akakatakata hapo, aidha mwingine akakata wote wawili, alafu baadaye amepelekwa jela.
Mm. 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 Mm.
Yule jamaa, jamii itaona yule mtu ana makosa, ni mpumbavu, lakini ndio maamuzi yaliyomjia muda ule.
Mm.
Hili lina fikra tofauti sana kwa kila mtu,
Kila mtu anavyochukulia.
na wala halaumiwi mtu. Kwa mimi siwezi kumlaumu mtu.
Mm. Kwa sababu unajua.
Ndio maana mwingine anaweza akaja akakuta mtu akamfumania mkewe ndani,
Mm.
mwanamke anachanganyikiwa, hajielewi, lakini akamwambia kaa hapo, leta ugali, weka chakula tule.
Lakini maamuzi sahihi ni yapi? Afanye hivi ama avumilie, aamue vizuri?
Maamuzi sahihi wa kuhukumu ni Mungu.
Mm.
Sawa, yaani Mungu akikujalia hivyo, wa kuhukumu ni yeye, kwa sababu sisi binadamu tunahukumu kwa kuforce, lakini bado hukumu nyingine inakuja.
Mm. Mungu ndiye anajua.
Mungu ndiye anayejua.
Inshallah, naamini mpaka hapa tukome, na najua ufuatiliaji wetu utakuwa umejifunza kitu na itakuwa labda ni sehemu ya kuwabadilisha, kwa sababu kila mmoja katika ile anapitia changamoto, na ni changamoto kubwa sana.
Naam. Sana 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 sana.
Kila mmoja ana aina yake na kila mmoja ana nani yake. Naamini inshallah utakuwa umejifunza. Mpaka hapa tukome, tuseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.